Wananchi wa halmashauri ya Madaba wanajishughulisha kiasi kikubwa na kilimo cha miti, lakini halmashauri hiyo haina kiwanda hata kimoja cha kuchakata miti hiyo, hali inasababisha wananchi hao kuuza miti hiyo kwa bei ya chini. Lakini sasa changamoto hiyo inakwenda kumalizika baada ya halmashauri kupata mwekezaji ambaye anajenga kiwanda cha kuchakata miti hiyo, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile wakati anaongea na wananchi wa kata ya Wino waliokuja kuchukua miti kutoka shamba la misitu la Wino.
Ukienda pale Mufindi, wilaya moja inakusanya zaidi ya bilioni 10. Yaani uchukue Madaba, uchanganye na manispaa yetu ya Songea, uchanganye na kule Songea Peramiho, bado wilaya moja inayolima miti peke yake inatuzidi kweli. Kwa hiyo sisi tukasema hapana, kwa kutumia hili shamba la serikali la Wino, sasa tubadilike. Na watu wa kwanza kubadilika ni ninyi watu wa Wino. Badilikeni hivi leo. Na hivi ninavyoongea, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 tumepata mwekezaji wa kwanza. Kuna Mchina amekuja hapa, analeta mashine za kisasa, ambapo miti yenu hii mnayolima hii mtakwenda kuuza kwa kilo. Yaani kila kitu kinaenda kuuzwa mpaka majani.
Katika halmashauri ya Madaba kuna shamba kubwa la misitu la Wino ambalo lina ukubwa wa hekta 36,718, lakini changamoto kubwa ni moto kutokana na wananchi ambao wana tabia kuandaa mashamba kwa kutumia moto ambao unasababisha madhara makubwa kwenye shamba hilo pamoja na mashamba ya watu binafsi.
Sasa maelezo hapa yanaonyesha hatuna ushahidi mzuri. Mtu anaharibu misitu yetu, twende tukatoe ushahidi, hatutoi ushahidi, matokeo yake tunalalamika. Jamani, siku nyingine angefungwa moja, si ndio nzuri? Angefungwa moja, hata kama angekuwa kaka yangu, baba yangu au namna gani, afungwe moja kusudi sisi miti yetu iendelee kustawi. Tutoe ushahidi. Lakini vinginevyo na sisi tutatoa ushahidi mahakamani. Maana huko mahakamani na kwenyewe mheshimiwa mgeni rasmi hakimu anatamani ushahidi. Wakati unachoma moto uliniona kiberiti alishika namna gani au ilikuwa kitu gani? Huo ndio ushahidi. Lakini tukiishi kwa mahusiano watu watafungwa.
Kufanyaje? Kuchoma moto, si ndio? Kwa hiyo miche tutakao kuja nayo hapa itakuwepo kwa uwakilishi, lakini mingine itapatikana ndani ya bustani za shamba la miti Wino. Kwa hiyo mwataarifu na wenzenu waliopo Ifinga, Mkongotema, waende kwenye bustani husika, watapata miche ya kutosha ipo.
Ujio wa kiwanda cha kuchakata miti katika halmashauri ya Madaba utakuwa na faida kubwa kwa wakulima wa miti pamoja na wananchi wa halmashauri hiyo, ambapo fursa za ajira na biashara ya miti itaondoka kiasi kikubwa kiuchumi.
Kwa zoezi la uanzishwaji wa viwanda hivi ambavyo vitakuwa ni kwa ajili ya biashara ya miti na zao hili la miti, vitatusaidia kwa kweli katika uzalishaji wa kujikimu zaidi kiuchumi, kwa sababu kama mti mzima utakuwa unakwenda kuuzwa kwa kilo na maganda yote yatapimwa, yatachakatwa, yatafanya nini mpaka na majani, basi ni fursa ambayo ni ya pekee sana, na tunaiomba serikali basi iweze kututimizia haya mapema sana katika mkoa wetu, kwa sababu tuna miti mingi ambayo inakaribia kuvunwa sasa. Kama kiwanda kikiharakisha kutengenezwa na kikawepo hapa karibu, watu watavuna miti yao, watapeleka, itachakatwa na watauza, watapata pesa nyingi ambazo zitawasaidia kuwainua kiuchumi.
Tunashukuru sana serikali kwa kutufikiria wananchi wa kata ya Wino kwa kuleta viwanda katika sehemu hii, kwa sababu kwanza moja, wananchi wenyewe wapandaji wa miti wenyewe wanapata ajira, na pia tuna hata pia kimajengo tunanufaika sana, kwa sababu nyumba zetu zitakaa vizuri, utengenezaji, kwa sababu tumesikia kwamba wanataka kuleta hapa kiwanda cha sink board. Kwa hiyo hapa itakuwa ni vizuri sana. Kwanza mkulima mwenyewe wa miti atapata pesa na atapata ajira na atanufaika sana hata kimaisha, nyumba zitakaa vizuri.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.